HamisaMobetto amejirekodi video akiwa anacheza wimbo wa baba mzazi wa mtoto wake Diamond, wimbo ambao unaitwa Jeje. Sasa hii ni video ambayo vile vile imeweza kumfikia Diamond, na Diamond alichokifanya ni kuamua kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweka video hiyo ambayo inamuonesha Hamisa akiwa anajiachia ama anaburudika na wimbo huu wa Jeje, alafu akaandika tu Jeje yake Mama D Dylan HamisaMobetto Global Vibe number one song Jeje, available on all digital platforms now, link in my bio, hashtag Jeje Vibe, hashtag JJDP, hashtag Afrobeats, hashtag Kizomba, hashtag Africa. Sasa baada ya Diamond kuposti hivyo, Hamisa naye akashuka hapa kwenye sehemu ya comments, akaandika tu Baba D, akimaanisha Baba Dylan kwa sababu mtoto wake yule kwa kifupi wanamuita D. Comments ambayo imekuwa na replies nyingi sana, I mean comment hii ya HamisaMobetto. Alafu baada ya kuandika hivyo Baba D, mbele hapa ameweka kama vimoji fulani hivi vya kuonesha kama anakodoa vimacho, na kuna kimoji kimoja amekiweka hapa kama katoa ulimi, alafu na emoji nyingine ya kiss, au sio? Anyway, lakini post yote hii ambayo ameweka Diamond vile vile ina comments nyingi sana mpaka sasa hivi na dakika 52 ikiwa na comments zaidi ya 2000. Unafahamu maneno ambayo alikuwa anazungumzwa, nadhani haya ndo amefanya pengine post hii iwe na reaction kubwa. Kipindi ambapo Tanasha ameondoka Tanzania, watu zikazuka hizo rumors kwamba pengine Diamond amerejea kwa Hamisa, na zilikuwa ni story kubwa ambazo hata Hamisa mwenyewe alikuja kuzijibu kwamba haitowezekana na haiwezekani yeye kurejea kwa Diamond.
Yeah, sikumbuki mara mwisho ni lini Hamisa amecomment kwenye page kwenye post ya Diamond yoyote ile. Unakumbuka mara mwisho lini?
Sikumbuki hata ile siku ambapo ile siku ya wanawake duniani Diamond alivyoposti wanawake zake wote, aliyojibu ni Wema peke yake, Hamisa alikausha. So leo amekuja kujibu kwenye hii posti ambayo amewekwa akiwa anacheza, ila ni muda mrefu sana.
Na ukiangalia hii video ni mtu ambaye alijipanga na akaamua kutoa support kwa asilimia kubwa kabisa huku anacheza. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye ni wazi kabisa ngoma ni kali, imemgusa, lakini pia akaamua kuicheza na kuiposti. Ndio maana pia nawaza mara ya mwisho ni lini Hamisa amecomment kwenye page ya Diamond, sikumbuki, lakini right now tunaona tena kwa mbwembwe ile Baba D, Baba D naona. Kwa hiyo nahisi sasa hivi labda pengine kuna ushikaji fulani ambao upo, inawezekana kwa sababu ni familia wale, wana mtoto, kwa hiyo pengine kuna ukaribu fulani hivi wa kishikaji tu, lakini wa kirafiki, sio kizunguzungu, wa kirafiki tu yani, si unajua wazazi wale wana mtoto.
Zunguzungu. Sawa, sasa kutoka Kenya, comedian Chipkizi amecomment kwenye hii post kwa kuandika Simba tupeleke polepole bro please, kuna corona, alafu akaweka emoji za kucheka. Lava Lava amekuja kuweka comment kwa kuandika piga kelele kwa jeje yake, akamtag Diamond. Lakini kuna mastaa wengine ambao wameweka comments hapa, vile vile mashabiki nao ambao wengi wamekuja hapa kumwomba Diamond kama vipi arudishe yale mapenzi ya zamani ambayo yalikuwepo kati yake na HamisaMobetto. Kwa mfano ameandika please Diamond do something, this girl is still beautiful. Tunaomba umrejee tafadhali. Mwingine akaandika tunakuomba Simba chonde chonde, hebu fanya kurudisha haya majeshi tuingie mjini. Huyo mwingine ameweka emoji za kucheka alafu akaandika Simba wewe waue sana, hapo ndo unaponimalizaga mimi. Tusikute kesho tukamwona huyo amevuliwa wigi madale. Unakumbuka kipindi kile ambapo zilizuka stories za HamisaMobetto kupigwa na Mama Diamond, ikasemekana amevuliwa wigi na nini, ni story ambazo zilikuwa kubwa sana. So nadhani huyu shabiki ameweka hii comment akirelate na zile stories za kipindi kile. Mwingine akaandika mimi nilijua tu kweli Tanasha aende Kenya alafu mwamba Simba abaki hivi hivi, lazima ashaamua kupasha kiporo hapa kwa mtoto mzuri. Mwingine akaandika after Tanasha now we are back to Mobetto, kazi kwenu sasa, mtaambia nini watu? Mwingine akaandika ila Nasibu ukute umeshapasha kiporo jana wewe, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine akaandika baba wa mataifa mengi, unaelewa eh? Akisema hivyo nadhani unafahamu nini anakimaanisha. Mwingine akaandika hii ngoma ya moto, ila sasa huyu mtoto ndo kaiua kabisa. Kama vipi Simba situfanye tunamrudisha Mama Dylan alafu tuendelee na mambo mengine. Haya, mwingine akaandika imepenya hiyo Simba, naamini sasa ni muda wako wa kuamua kurejesha majeshi kwa HamisaMobetto. So naona asilimia kubwa ya watu wengi hapa kwenye comments wanatamani pengine kapo irudi, though sisi hatusemi chochote kwenye hili kwa sababu hatujui. Wao wamesema wameachana na Hamisa anasema hawezi kurudi kwa Diamond, na kinachoonekana sasa hivi mitandaoni ni love tu. Hamisa anacheza wimbo wa baba mzazi wa mtoto wake ama ex boyfriend wake, na Diamond ameamua kuposti wimbo huu kama ku appreciate kile ambacho Mobetto amekifanya.
Hivi nafasi ya kurudiana kati ya Chibu na Hamisa inawezekana, lakini
Kwani hakuna anayewapangia, kila mtu Hamisa anasema yuko single bwana.
Single, inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi nadhani milango iko wazi pengine kwa wote wawili. Kwa hiyo ni wao tu wenye kuamua, japo Hamisa ameshasema haito kuja kutokea, umeona, na hawezi akafanya kitu kama hicho. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Hamisa hapa amecomment, Mondi ameandika Mama D, ni watu ambao wanahisi sasa hivi pengine wanawasiliana sana. Yeah.
Okay.
Ni ishara nzuri kwao kwamba kama wazazi wanaongeza ukaribu mzuri.
Of course inakuwa ina make sense kwa sababu hakuna haja ya kuendeleza huu ubaya ambao watu wengi wanadhani upo kama wao ni wazazi, kwa sababu naamini kuna muda Diamond anaenda kumtembelea mwanae Dylan.
Yeah.
Sasa unaendaje kumtembelea mwanao alafu una tatizo na mama mtoto? Ni kitu ambacho inakuwa ki make sense. So nadhani kwamba hii inadhihirisha kwamba wao ni watu ambao wana amani, hawana kinyongo chochote kile, na kama waliachana kila mtu kaamua kuchukua njia yake, maisha inabidi yaendelee, au sio? Kwa sababu haimaanishi kwamba mkiachana mnakuwa maadui ama kuachana ni vita. Utakumbuka alichokiandika Wolper siku ile kwa Harmonize ni kipindi ambapo ni kipindi ambacho anaipitia naye mwenyewe anaonyesha kabisa anakijutia kuonekana kwamba kuna ukuta upo kati yake na Harmonize. So Hamisa na Diamond pengine wameshauondoa ukuta, na vile vile kuna mtoto ambaye anawaunganisha Dylan. Nadhani mambo yako sawa, au sio?
Yeah, ni kweli, na pengine itakuwa labda anakwenda pia nyumbani pale kwa Hamisa kumtembelea mtoto wake, akifika anawasalimia kidogo, anakaa, alafu anaondoka afanye kitu. Hawezi fanya kitu chochote. Ni kwenda kuwasalimia tu mara moja.
Bwana bwana. Sawa, sasa ukiachana na HamisaMobetto, Diamond ameweka ile video ambayo tuliweka mchana hapo kwenye story. Video ambayo inamuonesha Mange Kimambi akiwa anacheza wimbo wa Jeje, lakini Gere ya Tanasha na Diamond, I mean Tanasha akiwa amemshirikisha Diamond, lakini wimbo mwingine alikuwa anacheza ni Yope Remix ambayo Inos P amemshirikisha Diamond. Sasa Diamond amekutana na hizo video akaamua kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na unafahamu kwenye zile video baada ya Mange kuposti alimsifia sana, akasema kwamba Diamond ndo akaushika muziki wa bongo, hakwepeki na nini. Aliongea vitu vingi sana, hopefully ulivisikia kwenye story ile ya kwanza ambayo tulikuwekea. Sasa Diamond baada ya kuposti hiyo video ameandika appreciate all the love from different angles of the world. Jeje ya Mange Kimambi, full link in bio. Stream, watch, download, share. Hashtag Jeje vibes, hashtag JJDP, hashtag Afrobeats, hashtag Africa, hashtag Kizomba, hashtag. Alafu baada ya kuposti hivyo Mange Kimambi akaja comment, sema shoga yangu ulipania hapa, akamtag Mange Kimambi. And then naye Mange akaja kujibu hapa kwenye page ya Diamond.
Hapo amecomment Wolper.
Wolper amekuja comment yes kwenye page ya Diamond akamtag Mange Kimambi, and then Mange naye akaja kumjibu hapa pa Wolper kwenye page ya Diamond kwa kuandika kwamba utasema na saga mahindi ila sasa itakuwaje? Unaona, baada ya Mange kuandika hivyo nimemuona Queen Darleen akasema nataka na wewe Wolper ujibu chuma, ujibu mapigo. Wolper akasema chuma kiwigi ninacho nawaza juu jumpsuit na hili kalio plus kitambi mateso tu. Unaona, Aunty Ezekiel akasema our sister, akimaanisha kwamba dada yao Mange Kimambi. So Diamond ni kama ameamua tu kukunjua roho, hana kinyongo, kwa sababu unafahamu Mange amekuwa akimshambulia sana na amekuwa anaonyesha wazi wazi kwamba yeye ni adui mkubwa wa Diamond, lakini Diamond ameona isiwe tabu, akaamua tu kumposti kwa sababu amesupport kazi na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nimejifunza kitu kimoja, unajua kama kuna baadhi ya watu hawakuelewi, wewe usiongee nao, fanya kazi nzuri tu. Mimi naamini ambacho kimefanya Mange kucheza nyimbo ya Diamond ni ubora wa nyimbo, ni uzuri wa nyimbo, ni bidii ya Mondi kwenye kazi. Kwa hiyo nadhani kazi yake nzuri imefanya hata wale ambao pengine walikuwa hawamkubali kuweza kuelewa kwamba anafanya kitu gani. So kikubwa ambacho nimejifunza hapa, fanya kazi nzuri, hata wale ambao wanakuchukia ipo siku watakupenda tu.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani kazi nzuri imefanya Mange kucheza nyimbo ya Jeje. Ni uzuri wa kazi tu, hakuna kingine.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, lakini mwisho wa siku anasema it's all about love. Mange ni Mtanzania, Diamond ni Mtanzania, so hata wakitukanana vipi, mwisho wa siku support kubwa. By the way, sio kutukana na Mange ndo ambaye amekuwa anamtukana. Though kuna kipindi Diamond alisha kumjibu na nini, ilikuwa ni mara moja tu, tangia hapo hajamjibu tena, ila Mange ndo mtu ambaye alikuwa anaendeleza mashambulizi huku mtandaoni. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena, pengine ipo siku utaona wamekaa meza moja na nini, wanapiga story na maisha yanaendelea, kwa sababu mpaka Diamond kufika kwa stage ya kumposti na Mange naye kuja kuweka comments kwenye page yake, so inakuwa ina make sense, na hii inaonyesha dalili ya kwamba normally hili lina mwisho wake, yani haya I mean hizi chuki zina mwisho wake. Itafika time tu kwamba watu watakuwa fresh na maisha yetu yanakuwa peace, ama
Na kingine, watu ambao ulikuwa utegemei pengine labda wanaweza wakaja kucomment kwenye page ya Mondi au Mondi akawa post kuanzia Hamisa mpaka Mange, wote wawili. Kwa hiyo nadhani sasa hivi Tunafurahi kuona amani na tawala.
Yeah.
Yaani upendo, amani tele tele yani.
Sawa, pointi ya msingi ni kuendelea tu kushow love ama kusambaza upendo kwenye vitu vyote ambavyo vina make sense ama vitu ambavyo vinasukuma jambo lolote lile kwenda mbele, whether ni muziki, movies ama chochote kile. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.